Mwea watapumua baada ya miezi ya kuhangaishwa na tembo wakorofi watokao hifadhi ya Embu. Shirika la huduma za wanyamapori yaani KWS limeanza shughuli ya kuwahamisha tembo hao wapatao 50 hadi katika mbuga ya kitaifa ya Aberdare ili kupunguza mgogoro kati yao na binadamu. Mhariri Lofty Matambo anaarifu.
Shughuli ya kuwasaka tembo hao watoro inaanza angani, helikopta maalum zikiwatafuta na kuwarushia dawa za nusu kaputi. Kisha kwa haraka waume kwa wake watawavamia tembo mmoja baada ya mwingine na kumwongezea nusu kaputi ili kumduaza kabisa. Maji hapa yatahitajika mwili mzima ili kuilainisha ngozi ngumu ya ndovu ambaye kwa sasa hafurukuti. Wakati huu panahitajika mkono wa paka ili kumfunga na kumwingiza tembo kwenye gari maalum la kumsafirisha. Maana akipata fahamu kabla ya kuingia humu, hali itageuka kuwa ya mguni ponye. Maafisa wengine wa KWS wakati huu wanatengeneza njia pasipo na njia ili mzee mkubwa zaidi mwituni apite.
I am very impressed at the expertise that I have seen and the experience from KWS team, and I wish the entire team every success.
Shughuli hii ilizinduliwa na Waziri wa Utalii na Wanyamapori Rebecca Miano na ilishuhudia tembo wawili wa kwanza kati ya 50 wanaolengwa katika hifadhi ya Embu kuanza safari yao ya kuelekea makao yao ya kudumu mapya ya Aberdares.
It has brought Embu back on the Kenyan map, that we have great things happening here, and we really look forward to improving our tourism.
Idadi ya ndovu katika hifadhi ya kitaifa ya Mwea imekuwa kwa kipindi cha miaka 45 kutoka 49 hadi sasa 156. Waziri anaona fahari ya kukua huko, ila pia kichwa kinamuuma kuhusu 50 wanaowahangaisha wakazi.
We look forward to going to see the elephants when they get to their new abode in Aberdare.
Ongezeko la tembo Aberdares linatarajiwa kuwavutia watalii zaidi, wakazi hapa wapate chumo.
11.
Lofty Matambo, NTV.